Bwana ni aje kama kawa kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24 nikikwambia hii ni the house of all exclusive stories. Wanamaanisha nimekuja kupiga story na moja kati ya watu ambao sasa hivi hii game katika masuala ya comedian ni ya kwake bana, anaitwa Kuria Boy. Bwana Kuria, vipi?
Swali inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida unyama kama wote.
Eh?
Yeah. Yaani unyama kama wote. Ulizia Kuria Boy, Kuria Boy utampata. Yeah.
Mtu pekee ambaye alienda kuomba kazi amevaa vyeni vingi.
Yeah, yani huwezi kwenda kuomba kazi za ndani afu umevaa vyeni. Umeona? Na mtu yoyote yule hawezi kuomba, yani huwezi kusema kwamba huyu jamaa ameenda kuomba kazi huku amevaa cheni. Mtu aenda kuvaa cheni aombi kazi.
Sasa ilikuwaje ukaenda kuomba kazi?
Basi tu unakuta ni unyama wote nini, alafu watu nazingatia vitu kama vyote. Yeah.
Cheni kama hii anavaga Konde Boy.
Yeah. Hii alirusha kati tulikuwa pale Mtwara pale. Akairusha, mimi ndo nikawa kwanza kuidaka nyaku. Nikakaa nayo nikasema hii hapa mimi mwanangu kaniamua kunibless. Kwa sababu sisi katika familia yetu tuko watano. Ni wa kwanza Bana Boy, wa pili Vanny Boy, wa tatu Star Boy, wa nne ndo Konde Boy. Alafu wa mwisho mimi ndo nafuata watano Kuria, nafuata mimi Kuria Boy.
Watano.
Yani si katika familia tuko watano tu. Watano tu ndo maana brother alivyoirusha nikasema mimi ndo mdogo wao wa mwisho lazima niichukue. Nikaichukua nikainyakua chak. Ndo maana paka leo hii natamba nayo hii Konde Boy. Yeah.
Bana Boy, Star Boy.
Familia yetu Bana Boy, Star Boy, Vanny Boy, anakuja Konde Boy. Alafu ndo nafuata mimi ndo mdogo wao wa mwisho Kuria Boy.
Eh bwana.
Kama wananikataa wanikatai. Ila nikivinyaka vibunda na mimi pia naanza kuwavimbia. Unajua? Wakivimba wavimbe. Lakini mimi nikivinyaka vibunda mabraza wananikataa sasa hivi wanaweka pending, na mimi nikinyaka vibunda na mimi naanza kuwavimbia.
Eh bwana.
Na mimi naonga gari kwa demu, na kimaliza naenda na mnyang'anya, nachora tattoo, nikimaliza tukiachana nafuta. Alafu tukimaliza tunarudiana tena hivyo.
Eh bwana, kama kaka yako Konde Boy.
Kama kaka Konde Boy. Tumeonga gari tukampa, tukamaliza pale amezingua tukachukua gari. Sisi waga hatunaga mbambamba. Umezingua tunachukua magari. Ukitupenda tunakuongezea vitu vyote, nyumba, tunakupa paka ndege. Tulikuwa tuna mpango wa kumpa ndege ila sema tu yeye mwenyewe amekatisha.
Mambo ya kifamilia.
Mambo ya kifamilia hayo. Kwanza kesho tuna kikao cha familia. Tunakaa, tutakuwa mimi Kuria Boy, tutakuwa na Konde Boy, tutakuwa na Vanny Boy.
Kwa sababu ya ule ugomvi wao ni?
Kwa sababu ya ugomvi wao ule. Kwa hiyo mimi ndo wamesema kwamba dogo, kwamba vipi? Ndio basi utushughulishe kwa sababu wewe si ni nani familia yetu. Nikasema mimi nakuja. Ila tu mimi nachokitaka hapo mniandalie dumu la togwa moja tu. Tapiga togwa pale, takula nyama choma na mapupu na kichuri basi. Sitaki madude yao haya mapombe yao mimi sitaki.
Wala uhitaji mambo ya vikohozi.
Sitaki. Mimi mambo hayo si nani sijui wida. Kama anavuta avute. Ila nishamshauri mamwambiaje, achana na hayo mambo mengine, fanya vitu vingine. Ila tu ile style ya kukohoa usiiache. Kohoa kama unavyokohoa. Umeona?
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Kuria Boy, imekuwaje from starting mpaka sasa hivi katika industry yako?
Ya, yani
From starting ulianza sanaa na aina yako uchekeshaji mpaka sasa hivi ulipofikia.
nikisema kwamba nianze kuelezea ni vitu vingi sana ambavyo vime happen mpaka kufikia hapa. Ya, ni vitu vingi, ila sema tu kwamba changamoto katika kazi yoyote ile ni vitu vya kawaida. Hususani katika game letu la sanaa ni vitu vya kawaida, kukatishana tamaa, kuoneana wivu, kuchukuliana kwamba fulani hawezi, fulani ndo anajua. Hivyo vitu vipo, kurudishana nyuma, kubezeana, kuvimbiana, umeona, kutoa kejeli kwamba huyu Kuria Boy nini, alafu unajua kuna mwingine mpaka ilifikia kipindi akasema kwamba comedian wa makabila sasa hivi hawaiti. Umeona, lakini sasa mimi nikaona kwamba mbona huyu mtu ambaye anafanya kabila la Kikuria hayupo na alikuwepo toka zamani lakini amepotea. Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Mimi ndio nafasi yangu hii sasa kuweza kutambulisha kitu changu na mimi pia kipya. Nianze kitu changu kipya. Umeona? Unajua kuiga kitu cha mtu na kutembea nacho mtaani ni kile kitu waga sio hai. Ila ukianza cha kwako ndio kitu hai. Ndio hamna yoyote ambaye anaweza kufanyaje kukiiga.
Yaani ni mpaka sasa hivi naongea tu kweli. Yaani mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuongea hii sauti hii hapa. Kama yupo aongee avae vyeni. Alafu kitu kimoja natakiwa utambue kwamba hakuna comedian yoyote ambaye anazingatia unyama kama Kuria Boy. Unajua? Anapiga unyama. Umeona? Tafuta comedian yoyote ambaye anapiga unyama. Hakuna. Anafunga kitambaa kama Tupac. Hakuna. Miwani fulani vya Kinyamwezi. Hakuna. Nasema kwamba haitokuja kutokea kama Kuria Boy. Watafanya wafanye, lakini kama Kuria Boy haitokuja kutokea ni nothing kwa kweli.
Hata suti, blue suti kipensi.
Blue suit kipensi nini, kuvutavuta unyama fulani tu socks. Umeona? Kitafu. Naona? Bado hapa nataka nje niweke meno ya bandia. Nataka natembea akatata nyika hii.
Unacheka.
Nacheka tu. Nacheka nao. Yaani nacheka nao. Sitaki mbambamba.
Kama anavyofanya Asake hivi.
Kama nafanya sitaki, nasikia kuna watu wana vyeni kama vya kwangu, lakini wanavitoa Uturuki. Mimi sitaki uchafu wao wa Uturuki huo. Mimi vyeni vyangu vinatoka Ujerumani OG.
Yeah.
Sitaki vyeni vyangu ambavyo vinatoka Uturuki, hivyo vyeni vibaya ambao kikiuma kinaumika. Hiki cheni changu kiuma hata treni igonge igongeki.
Ina thamani gani hizi?
Hii hapa pote hapa. Hapa nimevaa milioni 2, sitaki kuongopa. Niwe tu mkweli. Na kuna wakati mimi nafikia kipindi nachukua kikombe, niko tayari nikose kula lakini ninywe maji ya unyama. Nachukua kikombe, nachukua unyama, naweka kwenye kikombe na kunywa. Hata nilale njaa, nitakuwa na kama shilingi ngapi mfukoni, nitazingatia kununua unyama kuliko kukaa eti nikae eti nakula masotojo, nakula manyamanyama, alafu kifuani kujachafuka. Lazima kifuani kuchafuke hata kama nina njaa.
Mnyama ndo maji gani? Mnyama ndo.
Unyama si ndo maji haya. Naloweka natoa afu nakunywa. Na nipata? Yaani hapo ndo mimi ndo hapo najisikia burudani.
Sawa sawa. Sasa Kuria Boy, katika the way ambavyo umeingia katika industry na mapokeo ya mashabiki zako kwa sasa hivi, ile swala la Chama lilikuumiza sana?
Yaani niongee kama Kuria Boy.
Sawa. Kocha tunasema sawa tumeshinda. Lakini kwa mara ya kwanza koma kumtoa Chama, kwa mara ya pili koma kumtoa Chama, kwa mara ya tatu koma kumtoa Chama, hata kama tumeshinda. Mimi niwe tu mkweli, mimi Simba damu. Lakini swala la kocha kumtoa Chama dakika 33 ni kumdhalilisha Chama na kuzalisha kabisa sisi mashabiki ambao tunampenda Chama.
Si mifumo
Yeye kocha ndo aingie kwa mfumo wa Chama, lakini sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha, kwa sababu kocha amemkuta Chama. Na Chama pale Simba ni sasa na mboga za majani katika familia ya Kishua.
afya
Afya, matunda fulani hivi. Kuna nyama, unakuta kwamba tuna vimaharage pembeni, lakini mboga za majani pembeni hazikosi. Kwa sababu Chama pale Simba ni kama vile engine. Anamlisha Saido, anapiga magoli, anamwekea Moses Phiri, anapiga magoli. Angalia msimu wote Chama ndo amekuwa na assist nyingi sana Simba kuliko mchezaji yoyote yule. Alafu kocha from nowhere unatoka Brazil ya huko Bunju unakuja kumtoa Chama dakika 33, alafu wale Mbeya City wanampigia Simba mpira. Mbeya City walipiga samba jamani. Mbeya City walimpigia Simba samba.
na ile goli lilofungwa Manula lile.
Simuona masuala kama yale pale. Laiti kama angekuwepo Chama pale nafikiri madogo alikuwa wako pungufu, tungewapiga magoli hata 7. Umeona Prison tuliwapiga 7 wiki. Walikuwa wako pungufu. Haya, umeenda umemtoa Chama, tuko pungufu, alafu madogo anatuchezea mpira kama tuko kwao. Huwezi ukamtoa Chama dakika 33. Haya, kama tunacheza na nani wale Raja Casablanca, so wanatupiga magoli pale. Kumbuka wakati mechi ya AS Vita dakika 39 Chama anafunga goli.
Ndio.
Anatupa ushindi wa kwenda makundi.
Haya, unamtoa Chama dakika 33. Who are you by the way? Au kwa sababu umetoka Brazil? Au kwa sababu unawajua sana kina Ronaldo? Hata ukute kina Ronaldo hawamjui kocha. Tokea Brazil, yani ni sasa kama hapa mtu uambie unatokea Dar es Salaam, alafu uko wapi? Uko Kisemvule, Mvuti, alafu unasema unakaa Dar. Na kocha naye anatokea Brazil ambayo hata ifahamiki.
Okay.
Na namuona amerudi, nasubiri aje afanye makosa yoyote. Haki ya mama. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuruka naye. Unajua kuruka naye? Soti. Kwanza mechi ya Ijumaa namsubiria. Nitakuwa pale kiti cha mbele. Amezingua tu soti. Mimi maaskari watanikimbiza lakini watu nikamata. Nitakuwa nateleza tu kama J3. Cha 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 cha. Akileta ujinga kocha atachezea paka ajue kwamba mashabiki wa Simba hawana utani na timu yao.
Sasa. Bana, hichi kipindi mashabiki wamekuwa wamekupokea vizuri sana. Yaani wamependa the way ambavyo umekuja na the way ambavyo vitu unavifanya. Vitu gani ambavyo umewaandalia zaidi watu wako?
Mimi nafikiri vitu ambavyo nimewaandalia ni vizuri zaidi. Wao tu wanipe masikio yao, wanipe macho yao, waendelee kumfuatilia Kuria Boy, waendelee kunipa juhudi ili kwamba mimi niweze kutoa vitu vizuri zaidi. Kitu ambacho sasa hivi kinafuata, na hata sasa hivi hapa nimetoka, nilikuwa na ndo nakiandaa, kinaitwa Dingi. Nafikiri kwamba ndo tumekianza. Nafikiri watakuwa watakipata kwenye platform ya YouTube na pamoja na Instagram, watakuwa wanaangalia. Nafikiri ni kitu kizuri zaidi hata kushinda kile ambacho kimetoka. Ya, nafikiri wao tu wakae watulie hivyo hivyo, waangalie kwamba ujue.
Labda niseme kitu kimoja ya kwamba unajua ukimtoa Joti anafuata Kuria Boy kwa sababu gani nikwambie? Katika sanaa ya comedian sio kujitapa kwamba una vitu gani, si magari kitu gani. Katika sanaa ya comedian unaweza kujitapa kwamba mimi ni creativity. Joti ni creativity, Kuria Boy ni creativity. Ndio maana sanaa yake inaendelea kuwa juu. Tofauti mimi huwezi ukakuta na shuti clip kwamba sijui Diamond amefanya kitu gani na mimi pia na shoot. Si shoot vitu kama hivyo.
Baba Levo alikataza ile
Yeah. Huwezi ukatembelea nyota ya mtu. Ila kitu ambacho kiliniuma mimi kocha kumtoa Chama pale ni ukweli, lazima niongee. Lazima niseme kwenye ukweli. Ndio maana mimi siku zote najitahidi katika creativity. Basi creativity ndio kitu ambacho kinambeba msanii.
creativity.
Lakini eti uje uanze kukaa eti unatunga mara sijui vitole gani, mara hiki kimeenda huku. Ufiki mbali, utakula ngumi ya uso mpaka utashangaa ndio ile. Utapigwa ndio ile hatari, utadondoka macho, atageuka macho, jicho takaa huku, jingine takaa huku. Unakuwa unakaa na makengeza.
Kwa hiyo kwenye top list yako wewe Kuria tayari ushakuwa namba 2 katika wachekeshaji wote Tanzania.
Mimi sasa hivi niko namba 2. Nakwambia tu kweli. Chukua top list yako yote ya wasanii ambao unawakubali wa comedian. Tuweke pale dakika 30, tuchekeshe mwanzo mwisho. Uje uone kama watu hawajapumulia mirija. Nakwambia tu kweli. Ambao napiga vishoti shoti. Eti kimeisha. Kimeisha. Mimi napiga paka dakika 50 na watu wanacheka tu. Wanacheka tu. Mimi paka dakika si ngapi watu wanacheka tu, wanavunjika mbavu.
Ulikuwa wapi kipindi chote hicho?
Kipindi chote hicho nilikuwa na aso. Yaani nilikuwa nawaangalia tu kwamba watajivuruga tu sehemu, mimi nitapita kwa upepo wangu wa kisulisuli. Sio kwa upepo wa piele, si kunywa pombe afu ndo nitoke. Mimi sana yangu ndo inanibeba. Na sio kwamba nabebwa na watu ambao tayari wako juu. Unajua kuna makomedian wanabebwa na wasanii ambao tayari wako juu na majina yao. Lakini mimi hakuna mtu anayenibeba bro. Nikwambie tu ukweli. Nimetoka kivyangu vyangu, nafunga kitambaa na vaa maviena kisuti mpaka sasa hivi ukiangalia makomedian wote wanavaa nguo moja. Angalia. Nakwambia tu kweli haki ya mama he. Angalia makomedian wote sasa hivi wanavaa nguo moja. Wamegundua kwamba kuna kitu katika kuvaa nguo moja ya uchekeshaji. Hiki kitu alikuwa anakifanya marehemu King Majuto, alikuwa na kaushi yake fulani hivi. Lakini watu walikuwa bado hawajagundua hichi kitu kina maana gani. Lakini Kuria Boy ndo amekuja kutambulisha na suti Na kibukuta changu kama vile askari kanzu, napiga miwani unyama kama wote.
Na uzuri ni kwamba unyama kuna muda mwingine unaunywa.
Unyama wakati mwingine. Na unywa. Ujue hata kama dema akikuwa amevaa unyama anajua kabisa pale noti zipo. Sasa kaa kifua kiko plain kama jogoo.
Sasa mbona nisema mimi?
Huwezi jua kwamba wewe pia una kitu gani ambacho kinafanya wao waweze kukivutia. Mimi unyama nikipiga unyama nini hapa, utaona tu wenyewe, wenyewe tu, wenyewe tu. Sitaki hata kuongea. Hata tuzime kamera afu nipite. Utaona tu. Chukue chakula kitu gani hiki na hiki.
Wakati napita mtaani kwako, wa mashabiki hao walikuwa wanalizungumzia sana ile swala kwamba Kuria Boy noma, mtaa mzima sasa hivi unakujua.
Hiyo hapo ni kutokana na kazi ya Kuria Boy, jinsi anavyoifanya kazi yake kwa uadilifu na nidhamu na kutokumbagua mtu. Labda kingine ambacho
Niongee kama Kuria Boy, make mimi naonaga kama nikiongea ndo naeleweka. Niongee kama Kuria Boy ni kwamba hakuna star mpya wa bongo wa comedian ambaye anajibu DM kama Kuria Boy.
Kitu kizuri sana.
Yeah, hata ukinipigia simu mimi napokea, naongea na wewe. Nasema kitu gani? Haya, yes, nini? Haya, poa poa hivyo. Najibu DM zote na message zote mimi najibu. Eti nianze kukuvimbia na kuvimbia, mimi nimekuwa mchele kitumbo. Siwezi kuvimba. Mimi sio mchele kitumbo na mimi sio Mungu. I don't care. Okay? Yeah. Najua kidogo kwa umevaa chain afu unaongea Kiingereza, mtu anajua kabisa huyu jamaa amesoma.
Na ndio umesoma kweli.
Sasa mimi nimesoma bro, nimesoma, niseme tu ule ukweli. Sasa ongea Kiingereza alafu umevaa vyeni alafu unaongea broken.
Kimbiza raia.
Hakuna hata atakaye kuelewa. Piga chain alafu pasua yai la mbuni. Teleza tuna rhymes. Unaongea naye mtoto paka mwenyewe anasema Kuria Boy is a true boy. Yeah.
Tangu familia yako ambayo umenitajia hapo ya watu watano na umesema kwamba hujapita kwa mgongo wowote ukaamua uje uhustle tu wewe mwenyewe mpaka sasa hivi ambapo umefikia, DM inasomaje huko?
DM inasoma, wana support kwa hali ya juu. Nakumbuka mara ya mwisho familia yangu ni mmoja tu ndo ali.
Na nakumbuka katika familia yetu ya watu watano ni mtu mmoja tu mpaka sasa hivi ndo aliokuwa alisapoti hiki kitu, Rayvanny. Yeah, ndo aliposti clip yangu ya Kuria Boy.
Yeah. Kakako wa tatu kutoka kwanza.
Kakangu wa tatu ndo akaposti. Umeona? Alivyoposti ndo vitu vikaanza kufunguka. Nikasema kaka.